Madereva wanaokiuka sheria za barabarani sasa watalipa faini za papo hapo kufuatia hatua mpya iliyotangazwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA.
The instant fine system is not about revenue collection. It's about restoring the integrity of our enforcement mandate. The core objective of the instant fine system is to bring certainty and deterrence. There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations, and it has been proven worldwide that the moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low.
Hatua hiyo inahusisha matumizi ya mfumo kuwezesha kubaini makosa ya barabarani kwako kwa haraka kupitia kamera na teknolojia nyingine za kisasa. Lengo kuu la mfumo huo ni kupunguza ajali barabarani na kuwahimiza madereva kuheshimu sheria za usalama barabarani.
It's clear that there are offenses that you can't capture using camera. So definitely the enforcement officers, including the National Police Service that we work with very closely, will still be on the road, and they will capture these offenses manually.
Kupitia mfumo huu, madereva watakaopatikana wakikiuka sheria kama vile kuendesha kwa kasi kupita kiwango kilichoruhusiwa, kupuuza taa za barabarani au kukosa kufuata alama za barabarani watatambuliwa moja kwa moja. Baada ya makosa kurekodiwa, ujumbe wa faini utatumwa kwa mmiliki wa gari kupitia simu au mfumo rasmi wa usajili wa magari.
There are offenses that are related to the driver, there are offenses that are related to the car owner. But at the basic level for the speed, the owner of the vehicle has the ultimate responsibility on who is driving his or her vehicle. Even legal institutions like the organizations, there is a nominated natural person that is responsible for that vehicle. So we charge the vehicle owner, the vehicle owner will produce the driver.
Faini hizo zitakuwa kati ya shilingi 500 hadi 10,000 kulingana na aina ya kosa iliyofanywa. Hatua hii ya NTSA inalenga kuimarisha usalama barabarani na kupunguza ajali. Pia madereva wamehimizwa kufuata sheria za barabara. Nikiripotia runinga ya Tastika, jina langu ni Isaac Timayo.